Sikitika, nimesikia hiyo habari ya Maalim kuweza kuwa anazunguka watu wasishiriki katika mapinduzi. Kama nilivyozungumza, hata kwa Maalim, Maalim amepata bahati ya kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Amepata kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Amekuwa katika kamati kuu ya CCM. Alikuwa katibu katika secretariat, anaongoza secretariat ya uchumi miaka ya 80 wakati wa Mwalimu Nyerere. Nafasi zote hizo ambazo amezipata, ambazo hata yeye kujulikana ndani ya nchi na kimataifa, ni matokeo ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964. Kwa uzawa wake Maalim, kwa ufalme au sultani, serikali ya kisultani, Maalim asingekuwa na nafasi yoyote katika serikali. Kwa hiyo na yeye alipokuwa makamu wa kwanza wa rais alikuwa akishiriki. Mimi naletewa mialiko na kuja, namkuta yeye tena anakaa jukwaa la juu kabisa, siku zote akishiriki. Na mapinduzi ni ya Wazanzibari wote bila kujali chama. Huwezi ukaenda kuhamasisha Wazanzibari au Wapemba wasishiriki katika sherehe. Na leo kama alifanya hiyo kazi ya kuambia watu wasiende, ameumbuka, kwa sababu watu ambao waliojitokeza kwenye sherehe walikuwa ni watu wengi, ni watu wengi, watu wa Pemba wameshiriki kikamilifu katika sherehe. Na kwa kweli huwezi ukajijengea wanasiasa wa kitaifa ikiwa yale mambo ya kitaifa unayapinga, haushiriki katika masuala ya kitaifa. Mimi katika shughuli hizi za kisiasa nimepata dhoruba mbalimbali. Nimekamatwa, nimepigwa, nimevunjwa mkono, lakini leo nimefika katika sherehe. Mzee Mkapa alikuwa yuko pale mwaka 2001 ndio alokuwa rais. Alipokuja Mzee Mkapa, rais mstaafu, nimetoka nimeenda kumsabai Mzee Mkapa na kumwamkia, ni mtu mzima, rais mstaafu. Lazima tuweke utaifa wetu mbele, maswala mengine haya tuweze kuyaweka nyuma. Kwa hiyo nasikitika ikiwa kama ni kweli alifanya kazi ya kuhamasisha Wazanzibari, Wapemba wasishiriki katika sherehe. Na uzuri ni kwamba kama ulikuwa kiwanjani na nyinyi mlikuwa kiwanjani, mmeona sherehe zilikuwa kubwa na watu wengi wameshiriki. Hata sisi wanachama wetu wamekuja kwa wingi, wameshiriki. Wengine walikuja na bendera zao, lakini kwa sababu uwanja ulikuwa umejaa hawakupata fursa ya kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa hili ni kosa, na hasa ukizingatia kwamba alipokuwa makamu wa kwanza wa rais ameshiriki katika sherehe zote, na hizi ni sherehe za Wazanzibari wote, ni sherehe ya Watanzania wote.